Bana, mimi naitwa Kasamalu, by the way niko na Cholo Kiboxi.
Yaani Keli bana.
Bana Cholo, inakuwaje?
Fresh nakwaje mwanangu?
Kama kaa.
Kama kawaida sana.
Kwa ile nyimbo sema life is good.
Thanks. Hatari.
So kuna mtu akikuangalia kwenye season ya kwanza ulikuwa kama muhuni.
Yeah.
Kuna mtu anaweza kanasema ulishawahi kupractice maisha ya uhuni katika maisha yako, ni ile real situation.
In real situation is ku practice kama muuni kusema yani exactly muuni hadi watu waniogope. Lakini lifestyle zetu hizi za Kiswahili mara nyingi tunakutana nao sana uhuni au tunaishi nao. Tunawaona hata kama sio wewe ila unajua kabisa kuna mtu anaitwa Obedi huyo ni hatari. Unajua kuna wakina watu fulani ni masela sana, kwa hiyo unakuwa unajua unawaona. Ni tabia tu ambazo nimewaona watu wakiishi na nikazi practice tu vizuri, watu wakapenda hivi. Yeah.
In real life mtu akikuletea usela unamletea usela.
Usela ni nini? Sijui, lakini kiuhalisia kutokana na karakta yangu nikifanya kitu chochote labda nikionyesha hasira, kuna usela na hasira. Naweza nikaonyesha hasira mtu aka assume kama usela. Inategemea na situation. Mimi pia ni binadamu, si unajua vile na damu na moyo wenye nyama ya hivyo. Kwa hiyo usije tu kanifanyia vitu ambavyo unaona hata kama nisingekuwa mimi, hata ungekuwa wewe au mtu mwingine ambaye tu yupo katika maisha yake ya kawaida, ukimzingua kila mtu anakuwa na ile sometimes anakasirika, anacheka. Kwa hiyo labda mimi labda tu kwa vile kwa upande wangu kwa vile labda mimi na act usela, alafu mimi mtu kaniletea kitu ambacho kiko tofauti na matakwa yangu, nikakuonyesha hasira zangu, watu wakazinukuu kama usela, lakini sijui, lakini siwezi yani mtu nione kabisa hiki hakiko sawa alafu nikakiacha tu kiende vile vile, sio kweli.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tupo season 2 ya Kombolela. Kwanza hongera pia. Tunaona unyama na unaweza kuswitch kutokana na mazingira husika.
Yeah, shukrani sana, asante sana, namshukuru Mungu.
Huku akishua.
Sasa hivi unajua tena tunanyoosha kokoto nini kibango.
Unyama ni mwingi.
Majumba ya vioo nini, jumba fulani mixer ma swimming nini, hatari, unalala unawasha kipupwe. Hatari, danger.
Lakini furaha hakuna.
Furaha hakuna ndugu yangu. Unajua ndio maana watu wanasemaga tumbo halina kioo. Mtu anaweza tu akakwambia nimeshiba, lakini mpaka akwambia alichokula. Kiuhalisia wewe ndio unajua ndani kuna nini au umekula nini. Lakini kule furaha hakuna, japo watu wanaweza kaona tu kuna jumba lile nini maisha, lakini lifestyle ya pale sio poa, yani ni ya moto. Lakini yale maisha yangekuwa yanaendana na uhalisia, labda tungekuwa na furaha, amani, tungeenjoy sana, lakini kiuhalisia furaha hakuna, japo tunaonekana kama tunaishi maisha mazuri.
Lakini maisha yamebadilika kutoka kule Temeke mpaka Kimanzichana nini the location kwa mama pia kwenye general full ya series. Kuna namna sawa furaha hakuna, lakini kuna namna kuna life is good fulani hivi ipo kulala sehemu yenye kipupwe.
Yani unajua ikoje? Ndo kama nilivyokuambia, tumbo halina kioo. Kila mtu anatamani sio kuishi maisha kwa picha, anatamani kuishi kweli. Inakuwa haina maana kama unaona kuku wanapikwa pale, watu wanakula kuku afu unakula majani ya matembele, si unakula vitu gani? Kule kweli tunaonekana kama tunaishi maisha mazuri, lakini furaha hakuna kutokana na lifestyle. Mzee alitegemea labda kwa sababu Dr. Abasi alimuoa anti yangu kwa sababu tu ya kupata mtoto, kutokana na huku alipokuwa ameoa mwanzo alikaa kwa muda mrefu bila mtoto. Lakini sasa baada ya kumpata anti, maisha yameendelea kidogo. Huyu mke wake naye alikuwa ameoa kwa sababu ya apate mtoto huku, huku ambapo alipoacha mara ya kwanza kunaonekana kuna mimba, kuna ujauzito, sijui unanielewa. Na huyu mke wa kwanza hamtaki huyu anti yangu mimi. Kwa hiyo vita hapo ni kubwa, na ukiangalia huyu huku ndo aliyechuma hizi mali kuanzia mwanzo mpaka hapa mpaka mwisho. Kwa hiyo yani hiyo inatufunza kwamba okay, kumbe maisha hatutakiwi kuishi kwa kutegemea au kuishi kwa picha ya uongo, inabidi tuishi kweli. Ni bora uko na uwezo unajua kwamba okay, nilitoka hapa sasa hivi napanda taratibu, kuliko ampi hiyo furaha wala ampi hiyo nafasi ambayo anamzuia labda ashindwe kuwa free na mambo yake. Yeah.
Okay. Sawa. Kuna namna yote unaweza unatamani kuwa mtetezi kwa shangazi yako sasa, sababu ukisema leta ukileta jeuri pale maisha is good yanaondoka tena.
Of course yes, na ukiangalia baadhi ya scene naona kabisa spend, maana sasa hivi sasa mzee amekuwa sasa mpaka anampiga anti, afu sisi tuko humo humo. Ukiangalia kutokana na lifestyle tunayoishi, anti ana upendo, ananipenda, nipo pale kwa sababu yake. Yaani inakuwa nashindwa kuona, nashindwa kuendelea kuvumilia kuona kwamba anti anateseka afu mimi niko pale sifanyi chochote. Kwa hiyo inanilazimu kuna muda naona labda anti anapigwa naingilia, mjomba ananiambia toka, anti ananiambia toka, kutokana na situation jinsi ilivyo, lakini inanisukuma kutokana na love na nini. Kwa hiyo Najitahidi, lakini si unajua tena fimbo ya mbali haiui nyoka, kutokana labda na umri na nini, siwezi kumshawishi labda kusema hiki acha, nikampangia labda kutokana okay, hiki acha, mimi nitakufanyia hiki na hiki.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta tu unaumia, hata kama ukiwa kitu hutaki kufanya, maamuzi yako hayawezi kuwa makubwa zaidi ya wenye nguvu. Yeah.
Sehemu gani ambayo wakati unaigiza sasa hivi ilikutoa machozi? Kwa sababu hata kule kwenye nanili season 1 ulikuwa unalia sana. Kiamua kulimwaga chozi muno ulimwaga.
Bwana, kuna hiyo sini moja hiyo hatari sana, naipenda sana ile sini. Sini ambayo nimeigiza na mzee Kikala, tuko chumbani. Ile sini ambayo ameniandika kwenye urithi, kwenye wosia kwamba aliandika warithi wake ni watatu, nyumba ya Temeke atachukua Amadi, yuku ya Kimanzichana atachukua Chiku, alafu mzee alikuwa na shamba lake huko nitachukua mimi. Alafu ukiangalia situation ya mwanzo huku season 1, maisha yetu tulivyokuwa naishi na babu, maana babu alizaaga mtoto nje, alafu alimkataaga yule mtoto, nikaja nikawa natembea naye mimi pale katikati kulikuwa na mazonge, yule anti yangu alifariki. Kwa mimi na babu tulikuwa yani kama hatuna maelewano mazuri, mix hadi zile shiti kwamba wewe mzee umeshindwa kuolewa nao, si umeshindwa kufanya hivi, kwa nini umefanya hivi? So yeah, yani nilikuwa naishi hata ni sababu ya mimi kutoka hapa kwenda kwa Chiku pia ni babu, unaona huku poa tu, kwa sababu maisha yenyewe nilikuwa naona kama nimeshajikatia tamaa. Kwa sasa nipo kule naishi na maisha ndio najua niko na babu namsalimia tu kawaida, tunaishi maisha ya kawaida, afu siku nakuja kugundua kwamba okay, kumbe babu ananifikiria. Kuna hiki kumbe, okay, ndio kwenye ule wosia na mimi kumbe nipo ananifikiria. Mimi nilikuwa najua tena kashaniona pote mwana kwenda pote ile pote.
Potelea pote.
Alafu nakuja vitu kama hivyo. Kwa sasa ile scene ilipoandikwa ndio tulikuwa tunashoot sasa, ndo namuelezea kumbe babu unanipenda. Umeniandika hadi kwenye wosia. Mimi nilijua labda kutokana na mambo yote yaliyotokea mimi na wewe kuhusu Wanda, Kobis na nini, kumbe bado unanifikiria, bado unaniambia nisingeweza kukuhukumu katika kosa ambalo halikuhusu moja kwa moja. Si unanielewa? Kwa pale kulikuwa kuna dialogues fulani hivi, kiukweli ile scene na ni scene kali sana, imeniumiza sana ile scene. Kwa nahisi kama kweli na rewind yale matukio ya nyuma zamani na sasa, yani unaona da big scene kwa kweli.
Noma. Okay.
Yeah.
Sawa, na sini gani ilikuwa ni ngumu kuigiza sana? Yaani kwa hii season 2 huwezi kuisahau. Kuna mtu akianza sema ile mpaka nilitoboa ilikuwa ni noma.
Bana, kuna scene bado haijaruka lakini tumeshoot hapo. Mara ile scene ile nimekutana na watu wameshika mapanga, wameshika bisibisi, alafu inabidi upambane nao, uigize watu waone kwamba okay, huyo ni Cholo, maana inabidi hapo sasa uende kama Sterling wa Vietnam. Kwa ile scene fulani ufi, lakini unajua bwana, ndio tunaigiza, lakini mtu kitendo akisha kushikia panga afu yani kama anataka kujeruhi, ndio tunaigiza, lakini unajua ni hatari eh.
Ufi, hata upige vipi?
Afu inabidi eti alilete, sijui ulikwepe uiname, sijui uchukue ombe, sijui unanielewa. Kwa hiyo ni scene ambayo mimi mwenyewe hata nilivyokuwa naisoma tu nilikuwa nakaga nasema ah, hii scene jamani. Alafu sasa ubaya wake hiyo scene nilishoot mara ya kwanza, afu ikabidi tena niirudie. Sijui yani hiyo ni scene ambayo watu ikiruka wataiona wenyewe, wataniambia eh bwana, Cholo so poa.
Kwa ilikuwa ni ya moto zaidi.
Scene kali sana.
Wakati umeivuka hii mwanangu, so poa.
Mpaka oya, so mimi mwenyewe tu nilikuwa naifikiria, director alikuwa anaifikiria, hiyo pia naifikiria, cameraman, mtu wa sound, kila mtu hiyo scene alikuwa anaifikiria tunaishoot vipi? Sababu ni scene fulani hivi kubwa inaonyesha ukubwa sana.
Okay.
Alafu ni ya hatari pia. Yeah.
Sawa. Kwa namna gani mashabiki zako wanakwambia Cholo ni bora wa kipindi kile wa season 1 au season hii? To be honest, mashabiki wanamtaka Cholo yupi?
Mashabiki wanamtaka sana yule Cholo wa mwanzo. Sababu yule Cholo wa mwanzo unajua alikuwa anapata shika nyingi, ndio alikuwa analia sana, lakini ni mtu fulani alikuwa anaonyesha kabisa yani yeah, this is Cholo. Ukimuona yani mkakamavu upo, ukimuona Cholo kweli analeta kweli usela, usela kweli, anaishi maisha ya kweli.
Kamavu upo.
Ukiona kabisa sini ya Cholo akiwa anashoot unamuona anasisimka. Tofauti na sasa hivi unaona kabisa Cholo ametoka Uswahilini, amekuja huku kwenye maisha ya kishua. Kwa hiyo kuna vile vitu vingine ambavyo mwanzo nilikuwa navifanya sasa hivi sivifanyi. Vitu ambavyo anavifanya Dr. Abbas kwa anti yangu, ingekuwa yule Cholo wa mwanzo isingekuwa hivi. Yaani mapema tu pale mimi nakaa siku mbili narudishwa nyumbani. Lakini sasa kutokana na story inabidi mtu uonekane kabisa sasa umebadilika kutoka hapa kwenda hapa. Lakini sasa unajua watu kuna kile kitu wanachokipenda, na bwana ingekuwa katika kazi nyingine. Kazi ile ile watu washamzoea Cholo, Cholo ni mtu wa hivi. Afu huku unakuja Cholo umepoa, changamka. Sasa unajua zile umelala ila wasikonde watu wangu, unarudi.
Umelala.
Alafu wata enjoy.
Tunaelekea kule kwenye usalama au tuseme ya Mungu mengi atuongoze.
Ah, no, no, yani ya Mungu mengi. Inshallah nitawafurahisha ndugu zangu, muenjoy, mtawapa yule Cholo mnayemtaka.
Okay.
Yeah.
Sawa. Oh, nataka tumalize na haya maswali matatu ya mwisho. Maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani sasa hivi? Lifestyle, yani mpunga hivyo imebadilika kwa namna gani maisha yako?
Maisha yangu yamebadilika kwa kiasi kikubwa. Unajua watu tunapendaga sana heshima, ukiachana na ndio unaweza kuwa na mali, tunataka mali, tunataka kila kitu tunachokitaka, lakini pia tunataka sana heshima. Mimi sasa hivi nina vitu ambavyo watu wanahisi na vimiliki au nina vitu ambavyo ninavyo lakini bado tu kuvimiliki, ila tu ninavyo. Yaani kuna baadhi ya vitu mimi siwezi nikasema sina alafu mtu akanielewa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ni makadirio yangu, yani hata kama kuanzia kwa watu waliokuwa wananiona mwanzo. Yaani nikiacha tu kujizungumzia mimi kutoka nilipotoka mpaka nilipokuwa, hata wao wanaona kwamba okay, bila kumlazimisha mtu, bila kuona kitu chako chochote tu, zile harakati, the way unavyopambana kazi na nini, mtu anaona kabisa improvement ipo.
Improvement hiyo.
Kwa sababu juzi tu hapo nimetoka bungeni, Faridi yule Faridi yule wa mara ya kwanza ambaye alikuwa tu anakaa Temeke, watu walikuwa wanamdharau, wanamuona mtu wa kawaida, lakini leo hii anapata mwaliko bungeni, anaenda anakaa, unaona kabisa okay, kwa maana huyu mtu sio mtu wa kawaida, anafahamika. Hayo ni mafanikio ambayo kabla hata hujaanza kusema nataka na nyumba na gari na nini, sio unaelewa. Kwa na vitu vingi ambavyo vinavyoonekana na visivyoonekana. Heshima imekuwa kubwa, nafasi yangu imekuwa kubwa, waliokuwa wananidharau sasa hivi wananisalimia kwa heshima, alhamdulillah.
Ma ex.
My ex sikwambii, kila mtu anaona yeye. Alafu mimi uzuri wake ni kwa kama najijua, namwambia oya, tulia. Mimi mwenzako umeona hiki kitu hiki baadaye nitakuwa pale, itakuwa story ya mjini, tulia. Hawaelewagi. Sasa hapa bado hii ni nafasi, tunaweza nikasema ni nafasi ni kubwa, lakini ni ndogo kutokana na nafasi ninayoitaka.
Kwa hiyo
Sasa wasubirie kuniona nikiwa mkubwa zaidi inshallah, kwa uwezo wa Mungu, watafurahi zaidi.
Right.
Kwa mabadiliko yapo makubwa, yani siwezi kukufuru wala siwezi kusema hakuna chochote, vyovyote vipo, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Cholo anawavimbia wana ambao walimkataa kipindi kile. Huu ndio msemo ambao watu watasema sasa hivi. Is it true?
Wao wanasema kwamba unawavimbia, sometimes inakuwa ni uoga ule wa mtu kutokana labda alikuwa anahisi kama huwezi kufika sehemu fulani. Mimi jinsi nilivyo, mimi siwezi kujipa majibu kwamba mtu ametukataa eti sasa hivi labda tulikuwa tunakaa sehemu fulani aje, kwa sababu lifestyle au na maisha yanabadilika, changamoto nini. Mwana mwanzo nilikuwa tu naonekana niko sehemu fulani, lakini leo hii nahitajika hapa Chamanzi, Kimanzi chana ni shoot, sijui unanielewa. Kwa hiyo ile time ambayo tulikuwa tunakaa kijiweni hatuwezi kukaa tena. Kwa hiyo ni wewe tu kuangalia kwamba okay, ujue kwamba okay, huyu sasa hivi ana ratiba hii, maisha inabidi ukubali kwamba maisha yanabadilika. Ila kama wewe unakuwa hautaki kuona kama maisha yanabadilika, ndio utasema ah, Cholo sasa hivi katukataa anatuvimbia. Hamna, maisha tu kwamba inabidi ukubali. So mimi hata wewe inawezekana kuwa hivyo kwako. Mbaya ile najifanya sikujui. Unajua hiyo kweli ni mbaya, lakini umenipigia sometimes kweli nini, tuna respond, tunawasiliana. Au unajua ile kuna mtu anaweza kukutafuta kwambia samahani nakucheki. Ah, hiyo ndo watu wanaona da, umeona. Kumbe sometimes kweli unakuwa uko busy. Kama hapa nafanya interview wewe unanipigia, nitapokea vipi?
Unapitiwa.
Tunaongeaje hapa?
Kwa shoot.
Natakiwa ni shoot, kwa na shoot na shoot. Ah, mbona mshikaji sasa hivi ukimcheki hamna. Kwa hiyo ni hivyo, mtu kuona tu nimemvimbia ni yeye mwenyewe kutaka kuona hivyo, ila akitaka kuiweka katika positive way inakuwa hivyo.
Swala langu la mwisho ni vitu gani vitano ambavyo watu wasahau Cholo hatakuja kuvifanya? Mimi cha kwanza kuwa ubwabwa siwezi. Cha pili kula ubwabwa siwezi. Umenielewa? Cha tatu kula mke wa mtu siwezi.
Ah, okay.
Cha nne kudhulumu mtu siwezi. Cha tano kuwa siwezi. Vitu vyako vitano ambavyo huwezi kuvifanya kabisa katika maisha yako.
Vitu vyangu vitano, cha kwanza naomba kwanza nianze na mauaji. Mauaji yanatisha ujue. Naogopa. Sisi ni binadamu, naogopa kweli, siwezi kuua. Alafu kitu kingine, siwezi kutembea na mke wangu, naogopa. Au hata kama ikitokea labda nimetembea naye bahati mbaya, labda nisiwe najua. Cha tatu tena, siwezi kutembea tena na mke wa mtu, ni hatari kutokana na nafasi yangu. Yani mtu, yani sijui, lakini yani mimi ninavyoona hapo naona sana hizo sign, yani wasanii unajua tunachukiwa sana. Na ikishatokea swala la mtu umetembea na mke wake bwana, hiyo ndio inakuwa mbaya zaidi. Yani utaona bwana,
Mbona noma?
ni kweli wanawake wote kwa sababu ya msanii, unazijua hizo, inaumiza sana. Kitu cha nne tena, Sipendi uongo. Sipendi uongo kwa sababu uongo ni hatari. Yaani hatari kwangu na hatari unayemuongopea na anayekuongopea wote ni hatari. Na kitu cha tano, bwana, zamani nilikuwaga yani si nisemaje, lakini kitu cha tano siwezi kurudiana na yule mtu ambaye niliachana naye kwa kunidharau kwamba siwezi kufika sehemu fulani. Yaani huyo mtu kama alinikataa, huyo mtu ambaye ananidisappoint na anaona kwamba okay, huyu hawezi kuwa, mimi huyo mtu siwezi kuwa naye. Yeah.
Hivyo.
Hivyo tu.
Mimi nakushukuru sana mwanangu Cholo.
Asante sana, shukran sana. Big up, what's up my people? This is CK Cholo Kobisi Mtumbadi. Follow me on Instagram, CK Cholo Kobisi, TikTok Cholo Kobisi, Facebook, anywhere, any place.